Chama cha Economic Freedom Fighters EFF cha taifa la Afrika Kusini kimeitaka serikali ya taifa hilo kufunga ubalozi wa Rwanda nchini humo. Chama hicho kinadai kuwa hakuna haja ya kuendeleza uhusiano wa kidiplomasia na nchi inayodhoofisha uhuru wa taifa hilo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Johannesburg Februari 3 mwaka 2025, kiongozi wa EFF Julius Malema amemtaka Rais Cyril Ramaphosa kuchukua hatua kali dhidi ya Rwanda endapo itabainika imehusika katika shambulio dhidi ya wanajeshi wa Afrika Kusini waliopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa shughuli za ulinzi wa amani. Hapa namnukuu: haikubaliki kwa wanajeshi wetu kushiriki kwenye mzozo ambao hauleti amani katika eneo hilo. Kama itathibitishwa kuwa Rwanda ililenga vikosi vya Afrika Kusini kwa makusudi, basi Rais Cyril Ramaphosa lazima achukue hatua kali, amesema Malema. Aidha, Malema amesisitiza kuwa Afrika Kusini inapaswa kuondoa wanajeshi wake kutoka DRC mara moja na kusitisha makubaliano yote ya kibiashara na Rwanda. Hapa namnukuu: iwapo Rwanda itathibitishwa kuhusika moja kwa moja katika mashambulizi dhidi ya wanajeshi wetu, basi makubaliano yote ya biashara na ushirikiano na nchi hiyo yafutwe mara moja. Ubalozi wa Rwanda unapaswa kufungwa bila kuchelewa, ameongeza Malema. Itakumbuka hivi karibuni taifa la Rwanda limekuwa likishutumiwa kwa kutoa msaada kwa kundi la waasi wa M23 ambao wameendelea kufanya mashambulizi dhidi ya jeshi la Kongo.